Mchezo umekwisha anza, Young Africans wakimkaribisha Al Ahly kutoka nchini Misri baada ya weekend iliyopita Young Africans kukubali kichapo cha goli 2-0, hatimaye wanawakaribisha tena nyumbani kwao Al Ahly katika uwanja wa New Aman Complex pale visiwani Zanzibar, ukipenda uite Guantanamo Stadium, jina ambalo limepewa na mashabiki wa klabu ya Yanga kutokana na kupata matokeo mazuri kila wanapokuwa visiwani Zanzibar. Huu ni mchezo ambao unatazamwa na mamia ya watazamaji barani Afrika na ulimwenguni kote kutokana na ukubwa wa vilabu hivi viwili. Al Ahly akiwa ni giant wa Afrika, lakini pia Young Africans ikiwa ni timu kubwa Tanzania na East Africa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatazamwa na watu wengi barani Afrika. Yote kwa yote ni kwamba kila timu ina uhitaji mkubwa wa matokeo kwenye huu mchezo. Young Africans wakifanikiwa kupata alama tatu muhimu watakuwa wamejiweka kwenye nafasi nzuri ya kutinga hatua ya robo fainali, lakini Al Ahly wakipata matokeo mazuri kwa maana alama tatu watakuwa tayari washafuzu kutinga hatua ya robo fainali. Utabakia ni mtiti kati ya Young Africans, CR Belouizdad, FAR Rabat na JS Kabylie. Lakini kama Yanga atapata matokeo chanya, basi game itakuwa bado ni mbichi, wote watahitaji kupambana tena ili kutinga hatua ya robo fainali, lakini Young Africans wanahitaji wapate matokeo kwa namna yoyote ile ili waweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kutinga hatua ya robo fainali. Hili ni kundi gumu, hili ni kundi la kifo kama ilivyotambulika tangia kundi hili limetangazwa. Bila shaka watakaofanikiwa kutoboa hapa ni wanaume kweli kweli. Na mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.